Mimi ni mtu wa Ruben na Jenga, na tumepata mmoja yetu mwenye security ya hii Kenya anaitwa Patrick Osoi. Government anataka kuwekea kosa yenye ajui, na hiyo mambo tunataka kumwambia Bwana Murkomen, wewe ndio umesimamia sisi. Kama unataka hii Kenya kae mbaya, huyu jamaa wachiliwe kutoka next week, kama sio next week, kwa sababu tunajua kesho ni it is holiday.
Eh, wako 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 pale wametulia hapa, tukisonga wako tu.
Patrick Osoi,
Wewe usijali, wako kibonga bonga wako, hata ni hawa watu wako hapa, ni hawa wametulia, hata ni wengi.
kama hutaki kuacha Patrick Osoi, tutaenda maandamano. Sisi ni watu wa Jenga na Ruben, kwa sababu huyu jamaa alikuwa mtetezi ya huku na alikuwa amesimamia sisi security, na kama anataka kujua maisha ni mbaya, huyu jamaa kae kwa cell.
Eh? Ah, sawa.
Kutoka Monday tutachukua hatua ingine, na hii hatua itakuwa mbaya, kwa sababu huyu jamaa ni mtu wetu na hatuwezi kuwacha.
Ona, kweni mbele ya pale tafadhali.
Bwana Murkomen, kama wewe ni binadamu kama sisi, kama huwezi kuwacha huyu jamaa, utawachiliwa ama gari ama business zako itasimama hii Kenya, kwa sababu huwezi kutumia sisi hapa kushika innocent people na wenye wanafanya mbaya mbaya unawacha. Kwani huyu jamaa amefanya nini? Eh? Tunataka kujua unachukua sheria gani yenye unashika innocent people kwa hii Kenya. Na hii mambo yenye tunatoka unatoa president anatoa kutoka juu atashika huyu shika huyu. Hebu angalia wenye unashika. Kama ni sura ni mbaya, huyo jamaa ameshakaa huku. Kama kwa, hata kuna kitu yenye anaibanga watu. Tunakuomba Bwana Murkomen, tunajua utawachilia yeye kutoka Monday.
Hii inatoa ule
Na kama huwezi kuwachilia huyo jamaa, utajua baba. Na mimi nakwambia utajua. Kwa sababu kama unataka kujua hii bunge, huyo jamaa alikuwa mtetezi ya hii bunge. Na huwezi kukuja hapa unashika tu watu. Kwani huyo ni mwizi? Unakuja unaingia, tunataka uachilie Patrick Osoi kwa hiyo cell. Na kama hutaki utajua. Na mimi nakwambia utajua, kwa sababu tulikutishia ya kwanza. Umefanya maharibu hapa Kenya. Lakini kama huyo jamaa Bwana Murkomen bwana, we na rais wetu, kama unaona sisi si, hii sura kama unaona ni sura ya kusema ukweli. Kama ni kutishia maandamano ni teketeke. Hiyo ni 1 minute. Lakini mimi nataka nikuambie kwa sababu kesho it is sorted holiday, huwezi kutoa mtu kwa cell. Tunakuomba on Monday tuone huyo jamaa umewachilia.
Achiliwe.
Kama huwezi tuchukue hatua on Tuesday, utajua hiyo cell. Na sisi hatuwezi kubanduki na stukangi. Maneno ya tunataka kuongea, wachilia tu Patrick Osoi. Huyo ni mtu wetu. Na we umeshaona soja bwana mwenye unashika tu ovyo ovyo. Soja mwenye anajua right zake. Kwa nini we huwezi kushika hawa soja wenye wanaua watoto? Mtu mwenye amesema security yetu hapa bunge. We utawacha Bwana Murkomen. Wacheni mchezo hiyo. Hiyo mchezo tulizaa toa kitambo. Lakini kama unataka mchezo, unajua paka na panya tutachoma. Sisi hatuwezi kubanduka hata mambo ya ni. Mimi nakuomba wachilia Patrick Osoi, na kama hutaki tutachukua the second leg.
Chukua hatua.
Sasa mimi nimewacha hivyo na nimeomba wachilia huo jamaa. Huo jamaa ni mwenye hana maneno mengi. Tumekuomba.
Sawa.
Asanteni sana.
Chukua mic. Acha niangalie.
Asante sana Melissa TV.
Oh, sawa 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 sawa.
Mimi ningependa kusema namna hii kwa nchi yetu ya Kenya ni nchi tunataka amani na nchi inafuata katiba yetu ya Kenya. Mimi saa hii nastahili wale
Weka mwangaza kwa.
Simu sio yetu, simu yetu ndio hii, si Melissa.
wenye walisikwa askari watatu.
Hii ni ya huyo person.
Unajua nchi yetu ya Kenya inastahili askari wenye wako kazi na wale wamesaa maisha kazi wanastahili wawe na leseni nzuri, waelewane.
Si tunaingia kwa yetu hii. Yetu huwa haionyeshi hivi. Yetu inakuanga clear.
Lakini tukiona saa hii serikali yetu maenelekeo elekei mahali pazuri, kwa sababu tumeona sasa askari wenye wako kazi wanapigana na askari wenye wamesaa maliza kazi, na hiyo kwa nchi yetu iendi vizuri.
Hii ndio yetu. Si umeona hii simu hii ndio imekuwa ya taifa. Hii ni ya hawa, hiyo ni mambo yao. Tunawasaidia tu hivi waongelee.
Inaomba Rais na Murkomen, kama kwa sababu ni wewe waziri wa defense, tafadhali fuata sheria na tafuta mbinu. Kama hawa maaskari wanasema ukweli, ni ukweli ya kwamba watoto wetu wameuawa, ni ukweli watoto wetu wametekwa nyara, lakini hata hawa maaskari ni binadamu kama wewe.
Hata wao wako na masista na makasin na mandugu zao na watoto wao pia. Kwa hivyo mtu kujitokeza kusema hii ni mbaya, ni heri tufuate sheria yetu ya Kenya, na kila Mkenya ako na haki ya kuongea mahali kuna shida.
Mpelekee atengenezange show yetu, hii ikiisha tunaingia. Ndio ule amesimama pale. Atengenezange show yetu mapema, aweke zile logo.
Sasa mimi naomba serikali yetu ya Kenya ifuate katiba yetu ya Kenya na tusiwe isianze kupiganisha wale retired na wenye wako kwa serikali. Kwa hivyo Murkomen, wale maaskari, kama unataka uhusiano mzuri, uachilie, mtafute mbinu ya kuongea kama serikali, ile nchi yetu ya Kenya iwe na imani.
Asante sana. Mimi nikiwa mbunge wa bunge la mwananchi la Mukuru kwa Reuben, mimi ombi yangu ni ya goes to His Excellency William Samoei Ruto with his security team, yeye akiwa chairman wa security team. Ningeomba ili jambo la Patrick Osoi kama ni uhalifu ama anasingiziwa kuwa ni mhalifu, wafuate katiba na sheria zifuate. Lakini kulingana na mimi, Patrick Osoi by Monday, hata kama ni bonde apewe bonde, atoke nje, alafu nini uchunguzi ifanyike. Kama atapatikana na hatia, basi tuambiwe amepatikana na hatia. Lakini kulingana na mimi ni ule mmoja wa ule ni pia alikasirika na jinsi mwenendo ya serikali.
Unasema aje? Unajua tutaki kuchelewa by the way. Watengeneze mapema. Wachana na watu, tukianza show sio lazima tufikie watu.
Ni wale wanatetea serikali, wanasema mauaji ya kiholela holela, wanapinga, wako na wananchi.
Watu wenyewe tukianza watajileta. Umeelewa?
Na sisi ile kitu tunataka ni ukweli. Tukipata watu kama hao wenye wako na wananchi wanapinga mauaji ya kiholela holela, mbona tuwadalilishe hivi?
Sijakataa, ndio nasema wakishamaliza, si akuwe ametuundia ameweka ready, ndio hii kiisha tunaenda kuweka.
Mbona tuwafanye hivyo?
Si waste time juu masaa ni mbaya.
Sisi tunataka watu kama Patrick Osoi, na sisi tunaomba serikali, wewe Rais William Samoei Ruto with your team, Murkomen akiwa mmoja wao, mkae chini muangalie by Monday Patrick Osoi aachiliwe na sheria ifuate venye inafaa ifanyike na uchunguzi ifanyike venye inafaa ifanyike na idara za uchunguzi tupate ukweli na haki.
Unajua sasa hii tunaelekea saa 1 na 15 huko.
Si kuweka mtu mwenye hatujui amewekwa juu ya sababu gani. Maybe it can be personal issues. Tumeona ni ule mwenye anasema anatetea wananchi wa kawaida, mauaji ya kiholela holela. Mbona awekwe mtu kama huyo, mbona awekwe ndani akitetea mauaji ya kiholela holela? Huyo ni mzazi kama sisi huku nje. Akiona mambo serikali inafanya si mabaya, mbona asikuje peupe na kusema hiyo mambo serikali inafanya ni mbaya?